Ameyachambua ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu anasema katika maneno kuizungumzia dunia hii, dunia ambayo tunaiona, dunia ni kiumbwa na sisi pia ni viumbwa. Sasa sisi tumebadilishwa na kiumbwa hiki dunia, walai tumefika mahali hatumjui Mungu, hatumjui Mtume Muhammad. Sasa kiumbwa hiki binadamu kinamtii kiumbwa chengine ambayo ni dunia, na Mtume ametukataza, anatuelekeza kunu abnaul akhirati wala takunu abnau dunya, kuweni watoto wa akhera, msiwe watoto wa ulimwengu. Mungu ambaye ameuumba ulimwengu anasema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hazikuwa starehe hizi ambazo zinatudanganya za huu ulimwengu tunauona, isipokuwa ni mambo yenye udanganyifu. Saidina Umar, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaiambia dunia, ya dunia khuli khairi, ewe dunia danganya watu wengine, usinidanganye mimi Umar ibn al-Khattab, kwa sababu mimi nimeitembea dunia yote mpaka nimeimaliza. Sasa wadanganye ambao hawaijui dunia, lakini mimi ninaijua dunia vizuri. Starehe za dunia ni za udanganyifu tu. Sasa hii niweke sawa kwanza, kisha niingie katika mada yangu ambayo leo ninawasema wanawake kwa kheri tu, kwa sababu umati Muhammad kazi yao kubwa taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar, ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Umati Muhammad umekuwa bora kwa kitu hicho ambacho ulikuwa hakuna katika zama zilizopita. Maelekezo haya naanza kwa taalimu lbanati adaba zaujati, kuwafundisha wanawake adabu za uke. Ni zipi adabu za uke? Ni zile ambazo amezizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema faswalihatu kani tatu, wanawake wema ni wale wenye kuwatii waume zao. Sasa ukiona mwanamke hamtii mume wake, hamtii Mtume, hamtii Mwenyezi Mungu, mwanamke huyo sio mwema. Kuna wanawake warembo na wanawake wema. Sasa sisi humo mabarabarani tunawaangalia wanawake warembo, hawana sifa za wema. Kwa sifa za wema ndio hizi amezitaja Muumba. Leo tukiangaliana sote katika majumba yetu, tumekosa wanawake wenye sifa hiyo. Wanawake wetu warembo, alhamdulillah, sifu za sana, kamjada shakhsun kad sama, msifu mwenye sifa. Mara ngapi amekuwa mkarimu mtu, hakika amesifika mtu huyo. Sasa wake wetu walio majumbani wanajipamba sana, lakini hawana tabia za wema. Tabia za wema wamezikosa katika majumba yao, wamekosa kwa waume zao, wamekosa mafundisho ya mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ayyuma mraatin matat, mwanamke yoyote yule atakayekufa, wa zawjuha anha radhin, na mume wake mwanamke huyo kutokana naye yuradhi naye, anapata umauti, anakufa mwanamke huyo, mume wa mwanamke huyo yuradhi naye, dakhalatil janna, mwanamke huyo hakuna kitakachomzuia ni kuingia peponi tu. Sasa kitakachomzuia ni ule uhai aliyokuwa nao. Sasa je, Wanawake wetu hawa tulionao, mimi ninayesema na wewe unaisikiliza, una mke sampuli hii anayemsema Bwana Mtume Muhammad? Kama huna, basi wewe umefeli. Tarbati ya daka imegusa michanga mikono yako, sababu huyu sio mwanamke mwenye sifa ambaye wewe unaweza kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu. Mwanamke huyu ni lazima. Adwa albalidi ila aljalidi sari'atun, uadui wa mtu mbaya kwa mtu mzuri ni haraka mno. We muangalie mtoto wako uliyemzaa au mke wako uliyemuoa, unataka kutambua mke wako tabia zake ni zipi? Fabsir karinahu, ikiwa ni mtoto wako muangalie rafiki anayetembea. Ukimuona rafiki yake ni mvuta bangi, tambua na mtoto wako hivyo hivyo, malezi yake ni ya kuvuta bangi. Mke wako wa ndoa unamuona anatembea na kahaba, rafiki yake ni kahaba, basi tambua tabia za mke wako ndio hizo hizo. Leo tunawaogopa wake zetu kuwakataza mambo, kuwaamrisha mambo ya kheri, tunawaogopa sana. Na watu tukiwa hivyo leo, wanawake hawa hawa leo unaweza ukashangaa mtu ametoka safari alikotoka, anamkuta mke wake barabarani au mtaani, anazungumza na mwanamme ambaye hamtambui, na mwanamme yule anapita eti anakwenda kizungu. Maisha haya ya mtu namna hiyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ad-duyuthu la yadkhulu aljanna, duyuthi haingii peponi. Sasa wewe ukiwa na tabia hata wivu wa mke wako kuweza kuonaona wivu, ikiwa Mtume anao wivu, wewe je? Basi wewe huingii peponi. Na tabia hizi ndio tunapenda wazungu. Wazungu ndio wana tabia hizo, mke mmoja ana waume zaidi ya watatu. Haya ndiyo maisha yao, kwa sababu hawamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa tabia hii mke hamwogopi mume, sijui kama yatakuwa maisha hayo ni ya Uislamu. Hayo ni maisha ya kizungu, sio maisha ya Uislamu aliyoyafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natoa kisa cha mwanamke ambaye alitumwa na wanawake wenzake. Wewe mwanamke, nenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakutuma sisi uende ukamwambie maneno yafuatayo. Mwanamke yule akatoka mpaka akenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kubwa alilouliza, ahadha jihadun, hii jihadi ambayo kataba Allahu ala rijali, aliyofaradhisha Mwenyezi Mungu juu ya wanaume. Mungu kafaradhisha jihadi kwa wanaume. Sasa kamuulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala hili, kafaradhisha kwao, kwetu sisi hatuna. Ewe Mtume, mimi nimekuja, asema ana wafidatu nisai, mimi ni msimamizi katika jambo hili juu ya wanawake wenzangu, nimekuja kuhusiana na swala la jihadi aliyofaradhisha kwenu, sababu nyinyi wanaume, fa in yusibu, mkitiwa majeraha katika vita hivyo, ujiru, nyinyi wanaume mnalipwa malipo. Wa in kutilu, na mkiuliwa katika vita hivyo, kanu ahyaan inda rabbihim yurzakun, wanaume hao waliopigana vita wakauliwa huko, wanakuwa katika maisha yao ya akhera wahai, wala hawafi, wazima kabisa. Na Mungu anatoa ushahidi, inda rabbihim, mbele za Bwana wao watu hao, yurzakuna, wanaruzukiwa kama tunavyoruzukiwa hapa Kirumba au hapa Mwanza. Sasa fama lana min dhalika, mimi nimetumwa na wanawake wenzangu, haya tuna nini sisi wanawake juu ya swala hili la jihadi? Kwa sababu sisi tunakwenda katika sehemu ile kuwapikia, na wakipatwa na majeraha tunawahudumia waume zetu, na dua pia tunaomba wanaume zetu washinde katika vita hivyo. Sisi tuna nini? Sikiliza Jawabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia mwanamke yule aliyetumwa na wanawake wenzake, au uambie ulimwengu, hata hapa Mwanza taarifa hiyo inatakiwa ifike, na ndiyo leo tunaifikisha insha Allah. Ablighi, fikisha mwanamke wewe, man laqiti minan nisai, kwa yoyote utakayekutana naye katika hawa wanawake waliokutuma, ikiwa ni wa hapa Maka, ikiwa ni wa Madina, ikiwa kharija al-Madina, waambie maneno haya. Na ndiyo ninakusudia katika maneno haya, au wanawake kuwa hivi, ndiyo tunapata wake wema. Anasemaje Mtume kumwambia mwanamke yule? Inna ta'ata zauji, hakika mwanamke kumtii mumewe, wa'tirafan bihaqihi, na kukiri haki ya mumewe vile anavyotaka. Mke wangu nataka ufanye kadhaa, mke hana jawabu jingine isipokuwa ni ewala mume wangu. Basi hili swala hili yaadilu dhalika, hili pia kwa mwanamke kufanya jambo hili, kumtii mumewe, akaikiri haki ya mumewe, maana hatoki nje godoro la mumewe hendi lichafua huko, akakiri haki hiyo, akamsikiliza mumewe. Yaadilu dhalika, hili linaungana na jihadi. Kama wale wanaume wakifa, kanu ahyaa, wako hai, na nyinyi pia wanawake kufanya hivi, kuwatii waume zenu na kukiri haki za waume zenu, basi nyinyi mnaungana na jihadi, na nyinyi pia mkifa muhai. Sasa wewe na mimi, mke wako yuko katika maelezo haya, mke wako yuko katika fungu hili la kutii. Siamini maneno haya kwa hapa Mwanza, jinsi nilivyokuja, ni mji hatari sana, mji ambao wake wengi hawatii waume zao, kwa sababu ni wake waliotoka mabarabarani, wamepata fursa kubwa, nafasi kubwa kuliko kukaa majumbani. Wake wanaokaa majumbani hapa Mwanza ni wachache mno, na haya pia atayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wake wanaotoka toka ndio hawa wake zetu. Kenda unakokwenda, umerudi kutafuta chochote, umepata dagaa, unaingia nyumbani, mke waambia alishatoka muda mrefu bwana, yuwapi hujui. Sasa mwanamke huyu hana kheri katika nyumba hiyo. Ukiwa una mke aina hiyo, anza kumbadilisha, na kama humuwezi basi tafuta hata Shekhe Sururu muite, bwana, huyu mke mimi tayari ameshanishinda, kilichosalia ni waite watu sasa waninasihie mwanamke huyu. Wake wamekuwa wasusuavu, wake wamekuwa wabaya, wake wamekuwa wanatembea uchi. Na maneno haya tunayasema dhahiri, sio kwamba tunawasema kwa ubaya. Kama ni kusema kwa ubaya, anayesema kwa ubaya ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saidina Ali, nikimalizia haya maneno ya Mtume yasema sawa, lakini wa qalilu minhunna man yafaluhu. Hii swala la kutii mume na kukiri haki ya mume, wallahi ni wachache mno katika wanawake watakaoweza kufanya hayo. Sasa hapa Mwanza tusije tukasema Dar es Salaam, tunaiachia walio Dar es Salaam wanaona, Washinyanga tunawaachia Washinyanga wanaona, lakini katika msikiti wetu, maeneo yetu ya Kirumba ni maeneo yameoza sana, maeneo ambayo hayafai sana, yanatakiwa kukemea sana pasi na kuona haya. Ikiwa hawa hawamuoni haya, Mtume anasema ma lam yastahi la tastahi, asiyekuona haya usimuone haya. Kama wanawake hawamuoni haya Mungu, hawamuoni haya Mtume Muhammad, sisi tutawaonaje haya katika majumba yetu? Na watu namna hiyo ni wachache, ni vidume vichache. Na jengine la kuweka kabisa kwa mwanamke, anatakiwa awe na sifa tatu, sifa ambazo anazizungumza Saidina Ali, mwanamke awe na sifa hizo tatu, na sifa tatu hizo ni haramu kwa mwanamume.
Haramu ni zipi? Anasema Saidina Ali karramallahu wajhahu, autukuze uso wake. Saidina Ali asemaje? Anasema sharru khiswali rijali khairun khiswali nisai, mabaya au shari ya mambo ya wanaume ndiyo uzuri wa mambo ya wanawake. Lazima hapa nitoe mafuhumu. Ubaya ya mambo ya wanaume ndiyo uzuri wa mambo ya wanawake. Saidina Ali akataja vitu vitatu: albukhlu, kwanza ubakhili. Ni haramu kwa mwanamume kuwa bakhili, ni haramu jambo hili. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo hili la ubakhili ni zuri kwa mwanamke. Jambo la pili, azuhuun, kujifanya mkubwa, kujifanya mkubwa, kujiona. Mwanamke labda ni wa mtaa wa Kirumba, amesoma na vijana wenzake, sasa ametokea ameolewa na kama Shekhe Sururu, ndio amemuoa binti huyo. Sasa binti yule anaonwa katika jamii, katika mtaa na vijana wenzake wanamuuliza mambo. Mwanamke yule anatakiwa asijibu. Wake wetu wamekuwa rahisi, maana anaulizwa mambo anasema poa. Hii ni hatari kubwa, na zinaa inaanzia hapa. Azina yurithu lfaqra, hii tunayoipenda inaleta ufakiri zinaa. Na Mwenyezi Mungu amesema wala taqrabu zina. Sasa neno poa, hili ni neno baya, ni neno ambalo litasogeza zinaa. Sasa mwanamke huyu awe na kibri, asijibu kumjibu kijana yule, ajione yeye ni kijana wa miaka 20, basi ajifanye kama ni mwanamke wa miaka 40, ajione. Vijana wale watapita mitaani wamzungumze vibaya, angalia limekuwa kama zee, inafanana na yule mume wake bwana. Vile vile alivyo Sheikh Sururu ndivyo alivyo yule mwanamke. Hii ni sifa ya pili kwa mwanamke kuwa nayo. Sifa hii ya kujiona ni haramu kwa mwanamume. Kwa nafasi yoyote utakayokuwa nayo, nafasi hiyo isikupelekee kujiona, kwa sababu kujiona ni kibri, na kibri tulisema kwamba alkibriyau ridai, kibri ni vazi la Mwenyezi Mungu. Mungu anasema hivyo. Kikusudia Mwanza kuiondosha halichwi hili, Mungu anaondoa. Lakini wewe na mimi kibri kile ukisema Mwanza leo nataka niitingishe, hata nzi hatingishiki, kwa sababu huna sifa hiyo. Sifa ya tatu, waljubnu, woga ni haramu kwa mwanamume, lakini ni jambo zuri kwa mwanamke. Kisha Saidina Ali akafafanua yeye mwenyewe kwamba faida hizi ni zipi. Muda hautoshelezi, lakini nitazungumza kidogo. Kwa nini mwanamke anatakiwa awe bakhili? Anatakiwa mwanamke awe bakhili, na atakapokuwa bakhili, idha kanat bakhilatan, mwanamke atakapokuwa ni bakhili, hafidhat malaha, kwanza ataweza kuwa na uwezo mkubwa wa kuhifadhi mali yake. Wa mala zaujiha, na si mali yake tu, mali ya mumewe pia ana uwezo wa kuhifadhi. Amekuja jirani yake nyumba ya tatu au ya pili, mimi nimekuja nina shida ya 50,000 na kadha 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 kadha. Mwanamke yule anatakiwa mwambie, basi mimi nimesikia habari hizi, labda nije nikuombee kwa mume wake. Hata angekuwa bilionea au tilionea, hatakiwi kutoa chochote. Sifa yake ni ya ubakhili, na pesa ikiwa ni yake itahifadhika, na pesa ikiwa ni ya mume wake itahifadhika. Sasa kinyume cha hivyo, kwamba mwanamke ana tabia ya ukarimu karimu, basi hela aliyopewa na mumewe jana usiku hii ikae muda, amekuja jirani yake, shoga yake, mwanamke huyu ataingia na kuitoa. Mwanamke huyu sio sifa yake ukarimu. Lakini sisemi kwamba wasitukirimu kutupa kula, kutupa maji ya kunywa, Lakini watoe kwa idhini za waume zao, si kutoa mali za waume zao ovyo. Leo wanawake wengi wamekuwa na tabia hizo, maana neno la ushoga anaona mimi nitaoa ni mtu duni bana, 50,000 nini bana, hela mzee ipo, anaingia na kuitoa, na mzee akija akiuliza amekuwa mkali, yuko juu. Alhaqu ya'lu wala yu'la alaihi, haki siku zote iko juu, mume yuko juu. Mungu kishazungumza, arrijalu qawwamuna ala nisa, hawa wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Mungu anasema hivyo, lakini leo wasimamizi wa wanaume ni wanawake. Sisi wanaume ndio tuko chini ya kina mama. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hili, atuhifadhi hapa duniani na kesho akhera. Tumesema Mungu ndio utakaowaongoza wanawake tunaoishi nao. Leo sisi tunaswali, wanawake hawaswali katika majumba, na hawa ni wake zetu. Swala hili si katika Uislamu, swala hili ni ovu mno, kwa sababu mwanamke siku ya Kiyama atakaposimamishwa katika uwanja wa hukumu ataulizwa mambo mawili tu, an swalatiha wa ba'liha. Ataulizwa na Mwenyezi Mungu swala yake huyu mwanamke, wewe uliiswali vipi swala yako? Ah, niliiswali namna kadhaa kadhaa kadhaa. Wa ba'liha, ulimfanyiaje mume wako? Ah, nilimfanyia kadhaa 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 kadhaa. Mungu aswadikishe au akadhibishe. Hii ndiyo hali ya mwanamke, lakini sisi tuna mengi tutaulizwa kutokana na watoto wetu. Kullukum ra'in, kila mmoja mchunga, wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi. Sisi tumebeba watoto wetu, sasa watoto wetu tumewafundisha kumjua Mtume Muhammad. Hili kama hatukulifanya, hatuwezi kuondoa mguu katika uwanja wa hukumu, ni lazima tuulizwe. Mke ulimsimamiaje? Watoto uliwasimamiaje? Waliishi vipi? Waliishi kama alivyoagiza Mtume Muhammad au waliishi kama wanyama tu? Leo watoto wengi wanaishi kama wanyama tu, ndio maana tunawaona wallahi mambo yao si mazuri, wamenyoa manywele ya kuaibisha. Na lau Mtume anarudi akaukuta umma huu uko hivi, basi sisi tungestahiki adhabu sote. Lakini Mwenyezi Mungu haya yote yanayofanywa katika ulimwengu hayapelekwi kwa kupelekwa, ila yapelekwe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi pale pale kabrini alipo. Ikiwa wewe thawabu zako zinataka kupelekwa huko, wale waandishi wawili wa kulia Raqib na Atid wanaandika mazuri yako na mabaya yako, hayapelekwi ila yapelekwe kwanza kwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu mabaya yetu tunayoyafanya katika mgongo wa ardhi yakenda kwa Mtume Muhammad, atuombee dua, na dua ya Mtume Muhammad hairudishwi. Na Muhammad kwa umati wake ana huruma zaidi, na ndiyo maana mpaka siku anachukuliwa roho yake anauliza kumwambia malaka almauti, hebu niambie yuko wapi kipenzi changu Jibril? Ambia yuko hapo angani. Anajua kwamba Muhammad anakuja kutolewa roho. Je, umati wangu ukoje? Anasema umati wangu bwana, umati wangu uko katika hali hii. Asema sasa chukueni roho, sababu nishajua mahala pa umati wangu unapokwenda. Na usia mimi nafsi yangu pamoja na kukuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazima li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.